Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika msikiti wa Mwinyi Mkuu hapa Magomeni Mapipa, usiku huu wa tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025, tunakwenda ndugu zangu katika sehemu yetu hii ya tatu ya tafsiri ya Suratu Al-Isra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda Isra usiku na kurudi usiku huo huo, kisha alipofika Baitul Maqdis au Palestine akawa amekwenda moja kwa moja mbinguni, na aliyempeleka kule ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni wito. Lakini mwenyeji wake aliyekuwa akimuongoza safari yote Maka mpaka Palestine, Palestine mpaka mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza mpaka kurudi naye alikuwa ni Jibril alayhi salam. Lakini na Jibril alikuja na usafiri wa Buraq kwenda kumchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunapata fundisho gani hapa? Fundisho tunalolipata hapa ni kwamba inapokuwa watu wanakwenda kufanya kazi ya da'wa au kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, lazima uwepo uwezeshaji wa usafiri wa kwenda na kurudi, kuondoa usumbufu kwa yule anayekwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni katika moja ya mafundisho tunayoyapata katika msafara huo. Tunakwenda katika, jana tumekwenda alipofika mbingu ya saba kakutana na Mtume Musa alayhi salam mara mbili mara tatu, anamuuliza umefaradhishiwa swala ngapi, kama tulivyoona jana. Sasa akawa amekwenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, amekwenda kama anavyoeleza Sheikh Safi Mubarakfuri katika kitabu chake Ar-Rahiqul Maktum, akasema waraa arba'ata anharin yakhrujna min asli sidratil muntaha. Mtume alipofika kule mbingu ya saba aliona mito minne. Ile mito vyanzo vyake vinatoka chini ya Sidratil Muntaha ambao ni mti huo. Naharani dhahirani, mito miwili inaonekana maji yake. Wanaharani batinani, na mito miwili ilikuwa ndani. Akasema Sheikh Safiyur Rahman Mubarakfuri, akasema fadhahirani huma, mito aliyoiona Mtume wazi wazi, huma Nilu wal Furat, ni mto wa Nil na mto wa Furata. Mtume aliiona hii mito miwili peponi. Unsuruhuma, asili yake. Walbatinani, na mito miwili ambayo ilikuwa ni ya ndani. Naharani fil janna, kuna mito miwili ilikuwa inatembea peponi. Akaiona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Safiyur Rahman Mubarakfuri akasema walaalla ru'yata an-Nil wal Furata Inawezekana kwa nini Mwenyezi Mungu alimuonesha Mtume mto wa Nil na mto wa Furata wakati ile ni mito ipo duniani? Kwa nini alimuonesha namna ile? Amekwenda kuiona ile mito miwili, mto wa Furata ambao upo Iraq. Katika vyombo vya habari ipokuwa inatokea tokea vurugu za Iraq wanasema Euphrates, sio Euphrates, ni Furata. Na mto wa Nil au Nile ni mto ambao upo katika nchi za Afrika, unakwenda Egypt na sehemu unaingia kwetu ndani ya ziwa Victoria, unakwenda mpaka na Uganda, unakwenda mpaka na Sudan. Hii ni mito ambayo ipo. Akasema kanat ishara ila tamakkuni lislam min hadhaini alqatraini. Mwisho akasema wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuonesha mtume mito hii, ukiacha ile ya peponi, kumuonesha kwamba Uislamu utafika katika maeneo hayo, na kweli Uislamu uliingia katika maeneo hayo mpaka ukawa umefika Afrika. Sasa mtume alipokuwa bado anatembezwa na Jibril kule, waraa malikan khazinan nar, akamuona Maliki mlinzi wa moto. Mtume akaoneshwa, wa huwa la yadhaku, yule mlinzi wa moto Maliki hacheki, walaisa ala wajhihi bishrun, wala usoni kwake hakuna alama ya kuchekacheka, wala bashasha wala furaha. Wakadhalika raa aljannata wannara, Mtume alioneshwa pepo na moto. Lakini yule mlinzi wa moto Maliki, yule maana hacheki wala hatabasamu. Mtume akaoneshwa tena, waraa akalata amwali liyatama dhulma, Mtume alioneshwa kule wale ambao wanaokula mali za mayatima, akaoneshwa, sio wale waliopita, tupo mpaka leo na sisi. Akaoneshwa kwamba hawa ni katika umati wako na umma waliotangulia ambao wamekufa wanakula mali za yatima, majumba ya mayatima, viwanja vya mayatima, mafao ya baba zao ambao ni mafaili yapo kule katika masijala, mpaka watoto wanatafuta, baba amestafu, baada ya kustafu amekufa, mafao hawapati. Mwenyezi Mungu amewaonesha, alimuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika ya wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa kudhulumu, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika hawa wanakula moto, wanachukua moto wanaweka katika matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, sin litanfis lilmustaqbal alqarib waqad dakhala ala alfi'l almudari. Wasayaslauna sa'ira, ni karibu tu wataingia motoni wale wanaokula mali za mayatima, wamedhulumu majumba ya mayatima, wamedhulumu akaunti za mayatima, wamedhulumu viwanja vya mayatima, mali walizoachiwa na wazazi wao wamekula. Ima watakuwa ni baba wadogo ama baba wakubwa ama mashangazi, mababu, mabibi, ama watakuwa vile vile tumo na sisi katika viongozi wa dini. Mali za mayatima hapa Mtume akaoneshwa. Ndugu zangu, hili Mtume alioneshwa. Hawa wanaokula mali za mayatima Mtume aliwaona wana picha gani? Lahum mashafir kama shafiril ibil, yani walikuwa wana masikio kama vile masikio ya ngamia. Yakdhifuna fi afwahihim qit'an min nar, walikuwa wanatupa wanaingiza katika vinywa vyao vipande vya moto. Fatakhruju min adbarihim, ule moto wanaokula unakuja kutokea sehemu ya haja kubwa. Wale ambao wamekufa wanakula mali za mayatima na bado wanakula mali za yatima. Innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, muda karibu tu wataingia katika moto. Innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulma. Haya, Mtume akaoneshwa waraa akalata riba, Mtume akaoneshwa wala riba, wale ambao wanakula riba. Lahum butunun kabira, wala riba. Mtume ameoneshwa wana vitambi, wana vitambi vikubwa. La yaqdiruna liajliha an yatahawalu an amakinihim, yale matumbo wale wala riba yalivyokuwa makubwa, yani kiasi ambacho hawezi kugeuka upande wa pili, kwa sababu limekuwa tumbo limekuwa kama mlima. Wayamurru bihim alu firaun, hawa wala riba yale matumbo yao yatakuwa makubwa kiasi ambacho hawawezi kunyanyuka. Wale wafuasi wa Firauni walioko motoni watakuwa wanapita. Hina yuraduna ala nnar, watakapokuwa wanaingizwa katika moto watu wa Firaun, fayataunahum, watakuwa wanawakanyaga. Kwa hiyo watu wa Firaun watapita juu ya vitambi, mbele kwenye vitambi vile vya watu waliokuwa wanakula riba, wamekufa wanakula riba, watapitwa namna hiyo. Bonge la tumbo mwanangu limekaa kama hivi, yani mtu hawezi kunyanyuka, hivyo vitambi hivyo. Haya huyaamini, subiri ufe. Si huyaamini? Unaona kama kamba kamba hivi, basi subiri, utakwenda kuona uzi huko. Kama unaona ni kamba, basi utakuwa ni uzi. Anasema waraa zunata, Mtume alioneshwa wazinifu wanamume na wanawake. Wazinifu wale wanaotoka nje ya ndoa, wameoa, wanatoka nje ya ndoa, wanakuwa na vimada wa kike, na wale ambao wameolewa wanakuwa na mabwana nje ya mume, na wale ambao hawajaoa ama hawajaolewa. Mtume akaoneshwa wazinifu baina aidihim, Mtume akaona mbele ya hawa wazinifu lahmun saminun tayyib, akaona Mwenyezi Mungu amewekea nyama ya kunona, nyama inona nzuri. Ila jambihi, pembeni mwa hii nyama nzuri, lahmun, ilikuwa kuna nyama Mtume ameiona, ghathun, tena imeoza, muntinun, inatoa harufu. Yaakuluna min alghathi, anawaona wale wazinifu badala ya kula nyama ile nzuri iliyopikwa vizuri, wanakula nyama iliyooza. Wayatrukuna tayyiba samina, wanaacha nyama nzuri. Na ndivyo inavyokuwa wazinifu. Anaacha kutembea kuishi maisha na mkewe ya ndoa, anakuwa na kimada wa kike, anakuwa na nyumba ndogo ambayo ni ya nje ya haramu. Na huyu naye mwanamke ana mume wa ndoa, anakuwa na bwana. Ndugu zangu, uzinifu umekuwa mwingi. Wala taqrabu zina, msizini. Innahu, hakika kitendo cha kuzini, umeoa hujaolewa, sawa, umeoa ama umeolewa, kitendo cha kuzini kana fahishatan wasaa sabila. Uzinifu ndugu zangu umekuwa mchafu, uzinifu ni mwingi sana. Watoto wa nje ya ndoa wamekuwa wengi sana, watu wanazinifu, watu waliooa wanazini, walioolewa wanazini, hawajaolewa wanazini, hawajaoa wanazini, na hawamsikii shekhe yoyote, hawamuogopi shekhe yoyote, wala hata Mungu na Mtume. Na sana wakimsikia shekhe anayazungumzia wanakuwa kama shekhe wanamnyanyapaa, wanamuona kama shekhe anakuwa na mdomo mdomo mwingi. Zinaa ni haramu ndugu zangu, jamani, zinaa ni haramu. Mungu ajalie, ewe Allah, na kuomba umekataza zinaa. Wanamume ambao tutakaotoka nje ya ndoa, nikiwemo na mimi, tukitoka nje ya ndoa nikiwemo na mimi, na wanawake watakaotoka nje ya ndoa walioolewa, hawa waliooa na walioolewa, tukitoka nje ya ndoa, ya Rabbi jalia tufumaniwe. Allah, pokea dua hii, itikieni. Chungu hiyo. Mungu ajalie watu wafumaniwe, na wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa basi hao wagandane, na wanandoa wagandane. Hali imekuwa mbaya. Mtume akawaona namna hii. Haya, akaonyeshwa watu wengine Mtume, waraa nnas waraa nisaa, Mtume akaonyeshwa wanawake wa ndoa, allati, ambao yudkhilna ala rijal, wamewaingiza kwa waume wa ndoa, man, watoto ambao laisa min auladihim, si katika watoto wao wa ndoa. Mwanamke ameolewa, Ameolewa, anatoka nje ya ndoa, sawa, anapata mimba, mume anajua ni mwanaye na hakujua, lakini yule mtoto anaonekana ni wa huyu baba. Mtume aliwaona wanawake hawa wako vipi? Raahunna, Mtume aliwaona wanawake hawa wanaozini nje ya ndoa na wakawaingiza watoto kwa baba wasiokuwa wao, muallaqatin, wamening'inizwa, bithuduyihinna, na maziwa yao, wamefungwa kwenye chuchu za maziwa, yani chuchu za maziwa wamefungwa minyororo, wananing'inia chini. Mtume aliwaona namna hii. Ndugu zangu, hawa Mtume aliwaona wakati anakwenda Miiraji. Katika haya mimi na wewe tupo wapi? Halafu katika watu ambao aliwaona, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema lamma qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni, marartu biqaumin, niliwapita watu, lahum atfarun, wanakucha za miguu na mikono, min nuhas, kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum, wanachana wanakwaruza nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Tumeona watu wana kucha za shaba, halafu wanajichana na vifua, wanatoka damu. Mtume anasema fakultu, nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza mwenyeji wangu, man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani? Akamwambia haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao wanaosengenya watu, wanasengenya watu, wayaqauna fi a'radihim, na wanavunja heshima zao. Mtu anafedheheshwa barabarani, nyumbani kwake, kazini kwake, mpaka kwenye mitandao, katika jambo ambalo hakulifanya, anasingiziwa. Na hii ndiyo hali yetu. Mtume amewaona namna hii. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Adab babu al-ghiba, hadithi 4878. Mtume aliwaona hao watu. Ndugu zangu, katika moja ya maradhi ambayo ni mazito sana ni ugonjwa wa kusengenya. Ugonjwa wa kusengenya, ghiba. Msikilize Jabir. Jabir radhiyallahu anhu, masahaba wa mtume huyu, anasema kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulikuwa na mtume Madina, fartafaat rihun muntina, ikawa imetokea harufu inayonuka. Wapo Madina wakasikia harufu inanuka mbaya. Faqala Rasulullah, mtume akawaambia masahaba, ataduruna ma hadhihi rihu, hii harufu mnayoisikia mbaya ya vitu vya kuozaoza mnajua ni nini? Wakaambia Allahu a'lam. Mtume akawaambia hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya watu ambao kuna pahala wapo hivi sasa Madina wanawasengenya waumini. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu thiqat, kadha qala al-Imam al-Mundhiri rahimahullah. Ndugu zangu, huo ni ugonjwa wa kusengenya ambao ni mzito sana sana, imekuwa ni tatizo sana sana. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyubaka, ukitaka kutaja dosari na aibu za mwenzio basi kumbuka kwanza dosari zako. Husain ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma sami'a rajulan yaghtabu akhar. Husain ibn Ali, mtoto wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, alimsikia mtu anamsengenya mwenzake. Ye Husain ibn Ali ibn Abi Talib amekaa hapa akamsikia mtu anamsengenya mwenzake, faqala, akamwambia iyyaka walghiba, chonde chonde, tahadhari na kusengenya wenzio, fa innaha, hakika kusengenya, idamul kilab, ni kitoweo cha mbwa. Rejea maneno haya katika kitabu cha Ihya al-Ulum ad-Din ya Imam Ghazali rahimahullah, ukurasa 1598, ni chapa ya Daru ash-Sha'b bil Qahira. Ndugu zangu, haya ni matatizo ambayo tunayoyapata hivi sasa na Mtume aliyaona. Ndugu zangu, kuna kisa amekisimulia, amekiandika. Tutaeleza kisa hiki katika visa ambavyo vina mazingatio haya. Rawa Khalid ar-Rib'i, anasimulia huyo Khalid ar-Rib'i anasema qal Sikiliza vizuri sana hichi kisa. Anasema kuntu fil masjid aljami', siku moja nilikuwa katika msikiti wa jamaa kama huu. Alikuwa msikitini kama hivyo mlivyokaa, sawa. Fatanawalu rajulan, wakatokea watu wawili wanamsema mwenzao ndani ya msikiti, wanamsengenya. Fanahaituhum an dhalika, nikaambia jamani, mnamsengenya mtu msikitini, acheni hivyo. Fakufu, acheni. Wa akhadhu fi ghairihi, yule alikuwa anamsengenya mwanzo wakamsengenya mwingine. Thumma adu ilaihi, kisha wakamrudi kwa yule yule alikuwa anamsengenya. Sasa yule bwana ameona zile habari za kumsengenya zilikuwa ni story nzuri, anasema fadakhaltu ma'ahum fi shay'in min amri, na mimi nikachangia. Sema kweli bwana, hivyo anavyosema hivyo kweli. Faraaitu, wako msikitini, baada ya kutoka msikitini wamekwenda nyumbani baada salati al-isha. Sasa huyu Khalid ar-Rabi anasema faraaitu fi tilka laila fil manam, nikaota usingizini katika ule usiku, kaanni atani rajulun aswad, nikamuona mtu mmoja amekuja mweusi tena tawilun, mrefu. Akanijia mtu mrefu usiku ndani kwenye ndoto, wa maahu tabaq, akiwa na sahani, alaihi qit'atu min lahm, lile sahani lilikuwa na kipande cha nyama, tena khinzir, kipande cha nyama ya nguruwe, akaja nacho. Faqala li, akaniambia ya Khalid, wewe Khalid, kul, kula hii nyama. Faqultu, singizini hapo, ambia akulu lahma alkhinzir, mimi Muislam nile nyama ya nguruwe? Usingizini hapo. Wallahi la akulu, wallahi sithubutu kula nyama ya nguruwe. Fantaharani intiharan shadida, ndani ya ndoto akanikemea, utakula kula. Waqala, yule bwana alikuwa anamlazimisha Khalid Rabi ale ile nyama ya nguruwe ndani ya ndoto, akaambia qad akalta ma huwa sharru minhu, umekula nyama ambayo ni mbaya kuliko nyama ya nguruwe, ambayo ni nini? Ni kumsengenya mwenzake. Anasema fajaala yadussuhu fi fami, yule bwana akawa anaichukua ile nyama ya nguruwe anaisokomeza kinywani kwangu, hatta staiqaftu min manami, mpaka nikashtuka kutoka usingizini kwangu, nimeshtuka namna fa wallahi, baada ya kuamka, laqad makathtu 30 yawman, nimekaa mwezi mzima, au 40 yawman, siku 30 au 40, ma akaltu ta'aman, kila nilipokula chakula, illa wajadtu ta'ma dhalika al-lahm, nilikuwa napata testi ya ile nyama ya harufu ya nguruwe. Wanatnahu fi fami, na harufu ya kunukanuka ipo kinywani kwangu. Rawahu al-Baihaqi fi Shi'b al-Iman. Ndugu zangu, haya ni madhambi ambayo yanatokana na kusengenya. Ndugu zangu, subhanallah, aya katika Qur'an, mwanadamu ataambiwa siku ya Kiyama, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba. Iqra kitabaka. Qala al-Hasan fi tafsiri qawlihi iqra kitabaka, yaqra'u al-insanu kitabahu ummiyan au ghaira ummi. Kila mwanadamu siku ya Kiyama atasoma daftari la matendo yake. Ummiyan, anajua hajui kusoma, au ghaira ummi, au yani unajua kusoma hujui kusoma, utaambiwa soma. Kuna watu wengine mpaka sasa kuna wengine wamekufa hawajaenda shule, lakini daftari lako utalisoma. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Qurtubi akasema hadha kitabun, hiki kitabu utakachoambiwa usome siku ya Kiyama, lisanuka, ulimi wako huu, kama ulimi wangu, lisanuka qalamuka, ulimi wako ndiyo kalamu yako, wariquka, na mate yako, midaduhu, ndio wino wake wa kuandikia, wa a'dhauka, na viungo vyako, qirtasuhu, ndio itakuwa karatasi yake. Anta kunta almumli, wewe ndio ulikuwa unawasomea, ala hafadhatika, wale malaika kiraman katibin, unawasengenya watu, unawasengenya watu, unawasema watu vibaya, unawataja watu vibaya. Ina maana wewe unasema, wao wanaandika, wanaandika. Ina maana wewe kama vile unawafanyia yani dictation. Unasema mazida fihi wala nuqisa minhu, Hakuna kilichoongezwa wala kilichopunguzwa. Wa mata ankarta minhu shay'a, siku ya Kiyama utakapoambiwa bana, soma daftari lako, haya sijafanya, sijafanya, yakunu shahidu minka alaika, watakuja wale malaika, iqra kitabaka, soma daftari lako hilo mwenyewe. Ardhi hapa nayo inasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi hii itatoa ushahidi siku ya Kiyama. Mnaona ndugu zangu, hapa tulipokaa, hapa nilipokaa mimi na hapo mlipokaa nyie, siku ya Kiyama ardhi itasema ya Rabbi, huyu mja wako alipoteza saa yake nzima, alikuwa anasikia maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ardhi inasema, mikono inasema, na wale malaika kiraman katibin wameshaandika kwenye daftari. Sasa hii ni moja ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaonesha. Ndugu zangu, nimalize sehemu hii. Sikilizeni hatari ya kusengenya. Sikilizeni hichi kisa, na mimi nitakieleza kisa hiki nimekitoa wapi. Sikilizeni vizuri, kisa cha ajabu cha kushangaza sana. Nimekiandika khuturatu dhambi alqadhfi walghiba wannamima, uzito wa dhambi ya kumsingizia mtu uzinifu au jambo baya na kusengenya na kufitinisha, wa ghairiha, na maneno mengine na matendo mengine. Qala Shamsuddin Muhammad ibn al-Khatib Ash-Sharbini rahimahullah, huyu mwanachuoni huyu katika moja wa wanachuoni wa Kishafii anasema hukia, katika kitabu chake ameandika ghariba, jambo la ajabu sana. Hukia, ilisimuliwa, sikiliza vizuri, anna mar'atan bil Madina, kuna mwanamke mmoja katika mji wa Madina, fi zamani Malikin, katika kipindi cha Imam Malik. Ndugu zangu, mimi hapa ni nini? Fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Wakumbushe Muhammadi umma wako kwa kuitumia hii Qur'an, wale ambao wanaohofia uzito wa ahadi yangu. Na leo tuna TV hapa inaitwa Fadhakir TV. Fadhakir bil Qur'an man yakhafu wa'id, fadhakir biqanat Fadhakir. Sasa huyu yupo mwanamke mmoja Madina, kipindi cha Imam Malik, ghasalat imra'atan, huyu mwanamke alimuosha mwanamke mwenzie. Sikiliza vizuri, huyu mwanamke alimuosha mwanamke mwenzie, anamuosha mwanamke mwenzie. Faltasaqat yaduha ala farjiha, yule mwanamke muoshaji anamuosha mwanamke mwenzie, mkono wake ukaganda kwenye utupu wa yule maiti, ukaganda. Fatahayyara nnasu fi amriha, wale waliokuwa pale wote wakashangazwa wenzake, maanake ameuchelewesha ule mkono kuutoa, mwisho akamuuliza, vipi, mbona huutoi mkono chini ya shuka? Akaambia umeganda. He, kuja kufunua shuka namna hii, umeganda kama vile Mungu ameumba vile vidole vile, umeganda pale. Wakapeleka taarifa kwa kina baba pale nje ambao wako kwenye sanda pale, wao wanasubiri tuwaambie kwamba tayari. Akamwambia, jamani, mwenzetu mkono umeganda. Waislamu mnasikia vizuri hichi kisa? Mkono umeganda. Umeganda ndio. Wapi? Umeganda kwenye utupu wa maiti. Fatahayyara nnas, watu wakashangazwa, hal tuqta'u yadu lghasila au farju lmaita, wakaanza kujibizana. Sasa mnasemaje? Twende tukakate ule mkono wa yule mwoshaji, tumuoshe yule maiti, tumvishe sanda, tumsalie, tukamzike, au tuuchukue ule utupu wa yule mwanamke yule tuukate? Mnanisikia vizuri? Fastuftiya Maliku fi dhalik, Imam Malik yeye siku ile alikuwa hayupo pale, akaipelekewa ile fatwa, kaambia bana, kuna mwanamke anamuosha mwenzake, lakini mkono wake umeganda kwenye utupu wa huyu maiti, tumfanye nini? Hukumu nasemaje? Kuna watu wanasema ukatwe mkono wa huyo mwoshaji, wengine wanasema hapana, huu tukate nini utupu wa huyu mwanamke. Faqal, angalia pahala penye mwanachuoni hapaharibiki jambo.
Akaambia saluha, muulizeni huyo mwanamke muoshaji. Jamani, mnanisikia vizuri? Muulizeni huyo mwanamke muoshaji, madha qalat au ma qalat, amesema maneno ni gani? Lamma wada'at yadaha alaiha, alipoweka mkono wake anamstanjisha pale kwenye utupu wake yule maiti, moyoni kuna maneno amesema, amesema nini? Wakarudi ndani wakawambia wanawake wenzao, fasaaluha, wakamuuliza, faqalat, wakamwambia umesema nini wakati unamstanjisha? Imam Malik anauliza. Faqalat, yule mwanamke akawajibu, bado mkono uko hapa hapa tu umeganda. Akaambia qult, wakati namustanjisha huyu, qultu, nimesema talama asa hadha alfarju rabbahu, huyu mwanamke uchi wake kila siku alikuwa anamwasi Mola wake. Maana yake ni kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kugawagawa tu. Wakamrudisha Imam Malik kwamba huyu mwanamke amesema uchi wake ulikuwa unamwasi Mwenyezi Mungu, alikuwa anazini. Faqala Malik, Malik akasema hadha qadhfun, amemsingizia huyu, amemsingizia huyu maiti. Ijliduha 80 jalda, mpigeni bakora 80. Tupo hapo, mpigeni bakora 80. Tatakhallasu yaduha, mkimpiga bakora 80, sababu amemsingizia huyu mwanamke wakati mwanamke hajawahi kuzini, mkimpiga bakora 80 mkono wake utabanduka. Fajaladuha dhalika, wakampiga bakora 80, fakhalasat yaduha, mkono wake ukabanduka, ukabanduka mkono. Kwa ina maana kwa sababu ile maiti hawezi kujitetea, sijafanya, sijafanya, lakini Allah ni shahidi kwamba yule mwanamke hajawahi kuzini. Tumeelewana vizuri? Tangu siku ile, famin thamma, tangu siku ile Madina, qila, wakawa wanasema la yufta wa malikum bil Madina, asithubutu mtu kutoa fatwa katika masala ya dini wakati Imam Maliki yupo Madina. Kisa hiki unakirejea wapi ndugu zangu? Wale ambao ni wanafunzi wenzangu, utakirejea kitabu hiki katika kisa hiki katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila Ma'rifati Maani Alfadhi al-Minhaj, ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 486, ni chapa ya Darul Fikri, chapa ya mwaka 1424 Hijiria, sawa na mwaka 2003. Ndiyo chapa niliyonayo na niliyoipitia mimi. Hatari ya kumsingizia mtu dhambi ambayo hajaifanya. Tumeelewana jamani? Mambo mangapi tunasingiziana leo? Na hii dhambi, acha watu wa nje, sisi wenyewe tunaoswali ndio madhambi yetu. Tumwombe Mungu salama. Kisa cha pili, qala Abu Jaafar Ahmad al-Hawzi, Abu Jaafar Ahmad al-Hawzi rahimahullah anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kawli au al-Kuli, nimepata kumsikia Ibrahim ibn Uthman al-Kawli qala, sikiliza, anaeleza hatari ya kusengenya. Anasema du'iya bina ila ghasli rajulin minal muslimin, siku moja niliitwa kwenda kumuosha mwanaume mwenzangu. Yule alikuwa mwanamke, nimeitwa kwenda kumuosha mwanamke mwenzangu, mwanaume mwenzangu Muislamu, mwanaume mwenzangu Muislamu. Falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kwa maiti, mwoshaji huyo, wakashaftu an wajhi, nilipofunua uso wake nimwangalie, idha bihayya, ghafla nikamkuta nyoka fi halqihi, nyoka yupo kooni kwa yule maiti, saudaun, nyoka mweusi. Fakharajtu, nikakimbia nikasepa mwanangu. Fa mchezo wewe unamfunua maiti alafu unamkuta nyoka na kuangalia namna hii, panakalika hapo. Jamani, ni ugonjwa mbaya sana kusengenya, ni ugonjwa mbaya sana. Siku moja nipo Magomeni, msikiti mmoja, swala ya alasiri, niliswali upande wa kushotoni kwa imamu. Ule msikiti una milango ya kuingilia huko na kutokea huko. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani unajua? Mwaka 2010. Mwaka 2010 nimeswali katika ule msikiti Magomeni. Amesimama imamu, unajua misikiti yetu hii, jamani tunakuombeni jamani, tunahitaji umeme, tunahitaji umeme, maji, vyoo jamani vinajaa hivi na hivi, tunaomba jamani. Sawa. Unajua mji kama Magomeni, Magomeni haikuwa ni mji wa kuhitaji maji taka. Sasa eneo lile maji taka sijui wamefanya nini, lakini ilikuwepo.
Lakini kwa nyinyi watu wa Magomeni Mapipa, semeni alhamdulillah, unamwaga maji unavyotaka. Sawa. Sasa mimi nimeswali upande ule, imamu anasimama, jamani, salamu alaikum, kama kawaida yetu, jamani, mchango umeme, maji, jamani, tunakuombeni. Basi kuna watu walikuwa wamekaa ukutani kama pale wawili, wanaambia shaanza huyo, shaanza kuomba michango michango. Hao maimamu bwana, kwa michango kila wakati, michango michango. Hao wanasengenya ndani ya msikiti. Wacha wale wanaosengenya kwenye vikao vya kahawa, sawa, hao wanasengenya. Tunakwepa wapi ndugu zangu? Ni maradhi mazito sana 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 sana. Kusengenya ni dhambi kubwa. Swali linakuja, je, ni wakati gani Uislamu unaruhusu kumsengenya mtu? Ni wakati gani kusengenya ni halali? Mmenisikia? Ni wakati gani kusengenya ni halali, inajuzu? Insha Allah nifuatilie Jumatatu ijayo kupitia Mtoro TV pamoja na Fadhakir TV. Tutakuwa pamoja ili tuangalie nani anaruhusiwa kusengenywa kwa mazingira gani. Tutarejea maneno ya wanachuoni. Nifuatilie uje upate darsa katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Mwenyezi Mungu aweke haya katika mizani ya uongozi wa Mwenye Mkuu. Wale walioko akhera, Allah awaweke katika amani na starehe, aondolee adhabu ya kaburi, kwa sababu umma unapata faida kwa sababu wao wameanzisha mambo mema. Na wale walioko hai, Allah awape afya njema, awaongezee umri mrefu na awafanyie wepesi wa riziki zao. Na wale ndugu zetu Waislamu wagonjwa, ni Waislamu si Waislamu, walioko mahospitalini wote Tanzania nzima na walioko nje ya Tanzania na majumbani, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye dhiki za maisha Allah awafungulie maisha yao. Tunamwomba Allah atupe vizazi vyema. Tunamwomba Allah atupe vizazi vyema. Tunamwomba Allah atujalie, Allah atujalie tuishi katika ndoa zetu, ziwe ndoa zenye baraka na amani na upendo. Wale tuliopo katika ndoa, nikiwemo na mimi, tukichepuka tufumaniwe. Itikieni amin. Jamani, itikieni. Wale tuliopo katika ndoa, nikiwemo na mimi shekhe, tukichepuka nje ya ndoa tufumaniwe. Tena watu wapige ngoma za kushangilia tumegandana. Na wale vijana ambao hawajaoa au kuolewa, na wao vile vile wafumaniwe wakiwa utupu, hawana nguo. Mwenyezi Mungu pokea dua hii. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nifuatilie tena Jumatatu inshallah kupitia Mtoro TV na Fadhakir TV, tuwajue ni nani wanafaa kusengenywa kwa mazingira yapi. Je, kitendo cha kusengenya kiliwahi kutokea wakati wa Mtume? Nifuatilie inshallah.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.